Mzunguko wa hedhi ni kitu gani? Mzunguko au siku, mnaitaga siku, si ndio? Maana nijizoeshe maneno yenu, siku zenu zile. Zingine zinakuwaga za wanaume. Hizo maana mna siku zenu alafu kuna za kwetu sisi. Hasa mzunguko wa hedhi ni mzunguko wa mabadiliko kila mwezi katika fiziolojia. Nimekosa neno la fiziolojia. Sawa jamani, nitatafuta namna ya kulifafanua kidogo. Ni mzunguko. Kila mwezi kuna vitu vinatokea kwenye mwili ambapo nimeweka vichocheo, kuna vinavyopanda, kuna vinavyofanyaje? Vinashuka. Hasa amri inatolewa kwenye ubongo. Kuna mahali panaitwa pituitary, inatoa maelekezo kwenda kwenye yai. Yai tengeneza, unaenda kwenye ule mfuko wa mayai, tulionyeshana jana, si ndio? Unaambiwa wewe mfuko wa mayai tengeneza yai. Huyu jamaa kizazi kule kiko vizuri, amekomaa, hebu tengeneza yai. Kwa yai linaanza kutengenezwa. Likishatengenezwa yai likapevuka, likakomaa, na wakati huo linakomaa ile yai au mfuko unatengeneza vichocheo, homoni. Zile homoni zinaenda kwenye kizazi. Si tunaelewana? Kwenye kile kizazi, kizazi kinapewa amri kwamba tafadhali wewe mfuko wa kizazi, huku si wenzako tuko bize tunazalisha yai, na yai likishakomaa mbegu ya kiume itakapokuja na wewe uwe tayari kupokea nini? Mimba. Si tunaelewana? Ndio mzunguko. Kazi ya mzunguko wa hedhi ni kuandaa hivi vitu vyote mwanamke apate mimba. Ukiona damu inatoka, yai linalalamika, kizazi kinalalamika na ubongo. Yaani bidii yetu yote mwezi mzima kambegu akajapatikana. Ngoja tujaribu mwezi unaofuata. Mzunguko unaanza upya tena. Ubongo unaanza kufyatua mpira. Wewe ovary, tengeneza yai. Yai siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku ya 14, 14, 15 hapo yai linafanyaje? Linafyatuka. Linasubiri siku kama tatu hivi mbegu itokee. Hakuna mbegu. Yai linafanyaje? Linakufa. Likifa, progesterone inafanyaje? Inashuka. Ule ukuta wa uterus hauwezi kuishi bila progesterone, bila ile hormone. Unaanza kukosa damu, unanyongea, unaanza kufanyaje? Kuporomoka kidogo kidogo, kidogo kidogo. Huku wewe ndio unaona nini? Damu. Na wewe pale ndio unapiga kelele, sasa nimeona siku zangu, mimba haijatokea. Kwa hapo ndio maana ya maneno yote haya. Mwanamke ambapo yai hupevushwa na vichocheo kutoka kwenye ubongo, na yai, kuna vichocheo ambavyo vinajenga kuta za mfuko wa uzazi. Ule ukuta unaongezeka na kurutubika, samahani hapa, ili kuruhusu nini? Upandikizaji wa nini? Ndio maana nimewekea rangi ya blue hapa. Lengo lote lote la mzunguko kuhakikisha mimba inapandwa kwenye eneo ambalo limeandaliwa. Yai linatengenezwa, mji unapandwa, unaandaliwa. Ndio maana nikasema kama Mungu mimba ana mpango nayo vizuri, inajulikana kabisa kuna siku kadhaa za kutengeneza yai, kuna siku kadhaa za kuandaa mji wa mimba. Mbona sisi tunapataga mimba kwa bahati mbaya sasa? Mama mwenyekiti, inakuwaje hapo? Unajua kuna mtu akasema tukifika mbinguni tutalala chini, Mungu anapiga viboko. Umekuja mbinguni ulikuwa msumbufu sana wewe. Unapataje mimba bila utaratibu? Ulikuwa hujui zinapangwaga mimba duniani? Msiniangalie, ndio hivyo. Mungu wetu ni wa utaratibu. Hakuzuii kuzaa watoto 15, ila anataka upange uzazi. Huyu baada ya miaka hii, huyu baada ya hapa, huyu ada za shule, hawa nitaweza kusomesha mpaka chuo kikuu. Haya, unaongeza mwingine.
Huyu nitaweza kumtibu akiumwa. Hayo yote usianze kumleta kanisani mtoto, unajua ameumwa sana jamani, tuchangieni. Mbona mlipokuwa mnamtafuta kutuletea kanisani tutafute pamoja? Kwamba jamani natafuta mtoto mtuchangiane. Hiyo tunafanyaga wote. Inawezekana nasema vibaya, mnisamee, lakini najaribu kuwakumbusha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mwili, mimi naujua mwili wa binadamu haufanyi vitu kwa kubahatisha. Haujawahi. Na mwili ukiona umefanya kwa kubahatisha, ndio ile mtu unashangaa simba anakuja anajikojolea. Pale mwili umechanganya madesa. Kwa sababu mwili umejiandaa. Jambo la hatari linapotokea lazima ufanye mambo mawili. Cha kwanza ni kupigana. Ndio maana mtu akikukwaza unapata hasira, unajiandaa kufanyaje? Kupigana. Ila ukiona anakuja kama mama kama huyu bouncer, wewe mwenyewe, hivi ngumi na ya kwake, unakimbia. Ukijikojolea ina maana umeshindwa kufanya utaratibu unaoeleweka. Is either unapigana au mbio. Ndio mpango wa Mungu ulivyo. Kwa Mungu anapangaga mambo yake yanajulikana.